Tuje kwa upande wa klabu ya Yanga ambayo umefundisha na unaifahamu. Kipi ambacho umekiona kwenye mchezo huu uliopita? Yanga ile ambayo umeiacha, kuna kitu pale kimeenda kuongezeka chini ya mwalimu Cedrickaze baada ya kupita Zlatko Krmpotić, baada ya kupita Luc Eymael?
Yanga wa kocha walikuwa karibu watatu hapa mwaka uliopita, wawili wa mwaka unaofuata, wengine wanakuja. Okay. Kocha kabla ya huyu kocha mwenyewe iko hapa, kocha alikuwa pale, alifukuzwa. Alifukuzwa sababu gani?
Za sababu hawakuzitaja, wamesema wamefikia tu makubaliano, wanaachana naye.
Okay, alikuwa na matokeo. Alifanya draw moja, akawina mechi karibu tatu.
Moja,
Okay? Tatu nne akawina. Nasikia wanasema tuko na wina tu goli 1-0, haifai. Siku anawina 4 na ile ile siku 4.
tatu,
Mechi waliwina ile ya nani?
Niyonzima, Yacouba Songne na Kalinyo.
Siku mechi moja waliwina 4, mechi ya mwisho kocha akafukuzwa ile siku siku.
Leo alifukuza usiku.
Mechi kamalizika akafukuzwa. Okay, mnasema kama timu iko na wina goli moja, alifanya draw moja tu. Goli moja tu anawina, basi tukamfukuza. Hapa ilibadilika, wanakuwa na wina 5 6 4.
Moja, moja, moja
Sasa sababu gani naye wamfukuze? No, sio ile, sio problem. Ila kufatana na swali yako, problem ya Yanga sio kosa kocha, wachezaji, sio kosa viongozi.
ya Yanga.
Unasikia? Ni namna gani unaona mpira. Okay? Na ile kufatana na swali yako, mie siaona leo hii tofauti ya ule kocha alifukuzwa wa kwanza, ule wa kwanza, ule alitukana washabiki ule, emails ule.
Zlatko Krmpotić, Luc Eymael,
Ule mwenye alimkomboa na huyu mwenye anakuja hapa. Bado siaona tofauti.
Cedric Kaze.
Kweli watu watasema nasema sababu mie ni nalikuwa ya no, mimi nasema kama kocha namna gani mimi naona mpira, namna gani football ya gisi mimi naona mpira.
Football unaielewa?
Okay? Ya kwanza Yanga mwaka huyu mie kwangu mie ni timu yenyewe ilifanya usajili mzuri sana kushindia matimu zote zote za Tanzania hapa.
Naam.
Usajili wao ni mzuri sana. Unasikia? Problem mnajiuliza mbona tuko na wina moja, tuko na wina nini? Sio kusema kama ligi ni ngumu. Ligi kweli ni ngumu. Me huko na wachezaji wakubwa sana. Mnakumbuka wakati mimi niko na Yanga, nalikuwa nawaambia kila siku waandishi ku conference, Simba ana timu kutushindia mara 5.
Naam.
Tuko na timu ya vijana wetu wazuri, Simba biko wazuri sana kutushindia. Sina nilikuwa nawaambia vile.
Ndio.
Hata saa nyingine washabiki wengine wanajisikia vibaya, sasa mbona kocha anasema na anatushinda?
Lakini ndio ukweli.
Me ukweli wa uwanjani ukamate wachezaji moja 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 moja. Walikuwa wanatushindia, walikuwa juu yetu sana. Na kila mara sio tu ya kusema kama Simba alitushindia, na matimu ingine tulikuwa nayo walikuwa naonesha vitu ingine ya nguvu wa kupinganisha na sisi. Hatukuwa na wale wachezaji wakubwa wa kufanya difference wakati mechi kungumu, wao wenyewe wanaamua. Unasikia?
Naam.
Hatukuwa nayo. Me sasa tulifanya nini? Ya kwanza nikaangalia wachezaji wangu, kaliti yao, program gani, philosophy gani napashwa kuwatilia kusudi tufanye difference. Unasikia? Nikaangalia hatuna uwezo wa kushindia matimu zote juu sana, hatuna ule uwezo. Me tuko na uwezo wa kuingiza goli kufuatana na filosofia yetu. Na ile goli tukishaingiza, tunawapatia wale wachezaji filosofi ingine ya wao kufanya kusudi wale wengine wakaendelea tutawaadhibu. Unasikia? Na mkiangalia namna tulikuwa nacheza, watu wote walikuwa wanashangaa. Oh, hivi nani inabakia hata dakika 2, dakika 3 Makambo anaingiza goli. Tunawina. Ilitokea mara nyingi. Unasikia? Me sasa kufuatana na swali yako, Tofauti yenye sione ni nini? Tofauti ni kusema kama tokea naliondoka usajili unafanyika karibu wachezaji 20, 25, 20 nadhani wenyewe walisaini tokea naliondoka. Okay? Nakumbuka tu kipindi wakati naliondoka mie mwezi wa 11, wa 12 wa kwanza walisanya wachezaji karibu 10, 10 na okay? Hapa mwaka huyu unaanza wanachanya tena wachezaji karibu 10, 10 na okay? Na ukiangalia mpaka leo watu wangali nalalamika. Sasa kuko problem. Hamwezi kulalamika wakati mnafanya usajili wa watu karibu nani. Ile problem inatokea wapi? Angalia mechi ya jana. Zahera anafundisha Gwambina, iko Gwambina, okay?
Naam.
Wakati nacheza na Simba hapa, wakati nacheza na Yanga, si ndio timu kubwa mbili tukishacheza. Meima timu nyingine yote nacheza free. Najua hakuna timu yoyote isipokuwa wale watatu, Azam, Yanga, Simba, timu yenyewe inatutisha. Hakuna. Hakuna. Hii Gwambina yetu hii ya vijana wenye wanatoka ligi ya chini. Hakuna timu yenyewe sisi tunaweza kuogopa twende tukakabe si wote nyuma, hakuna.
Kwenye dabi Yanga walifanya nini?
Isipokuwa mechi tatu, Azam, Simba, Yanga, tunakuwa na ile heshima ya wale. Tunajua wiko juu yetu sana. Okay? Tunafanya plan. Plan yetu tunajua uwezo wao na tunajua ubovu wao. Na ile plan yetu vijana kama wakaikamilisha, ni lazima tufanye kitu. Ni lazima tufanye kitu. Okay? Me problem ya nani ya jana? Unakuya kucheza na Simba. Unajua uko na uwezo mkubwa. Utaenda kaba.
Lazima ushambulie.
Utaenda kaba. Kwanza ukashambulia sana. Wao wenyewe wataogopa kwanza, tukaendelea kushambulia watatuadhibu. Unasikia? Unapaswa kutia plan ya kusema, ya kuonesha kama sie tuko juu.
Lakini walishambulia kipindi cha kwanza, kipindi cha pili wakaja wakadefense.
Unasikia? Bo, okay, kipindi ya kwanza unashambulia. Unashambulia hakuna kutengeneza. Unashambulia ile ya kusema kama tuna wachezaji wenyewe wiko na mbio. Unasikia? Wiko na mbio wa nini? Me kutengeneza Simba kwangu mie kipindi ya kwanza Simba alicheza mpira. Simba alibakia mwile filosofia yake ya pass. Tak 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 tak, ikawakosea ile nalikwambia kubadilisha ritme meta fulani inafaa tubadilishe ikuwe nene ya movement ikuwe mingi tuwabebe wanene.
Kasi kuongezeka.
Okay? Me kipindi ya kwanza Yanga alicheza, unasikia? Me ukihesabia ma nombre ni kiasi ya pass yenye iliharibika, yenye ilikuwa mbaya. Statistiki inaonesha kama walifanya pass karibu 50 kwa dakika 45. Pass mbaya inakosa ina nini na nini. Me yenye inapita, difference inafanyika kwa mbio ya mchezaji. Sio ile ya kusema tunatoka hapa tak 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 tunaingia mu box hapo tak tak combination tunapiga shuti tuingize goli. Hakuna. Hakuna. Unaona? Ukiangalia mchezo unacheza toki natoka huko Faisal anamupa huyu, huyu anapika anamupa ule, wanaenda basi.
Plani hakuna.
Structure. Sisi mkifaransa tunaita structure. Kitu gani inatokea mara tano mara sita namna hii moja katika mchezo wa Yanga? Niambie. Mikitu ya Simba inatokea mara tano mara 10, wakati unaona hakuna mtu anapiga, wote wanatafuta itokee hapa ifike hapa na twende hapa. Unaona ile inaonekana mara 10 mara 10 ya nani. Mie nalitayarisha nani, kuna mechi wakati naangalia ni rahisi sana nicheze Simba, nicheze Azam, nicheze Yanga. Ni rahisi kwangu sana. Timu yenye iko na mpango. Kufatana na matimu ingine ni nzuri, me ila hakuna kitu inatokea mara nyingi. Na ile kwa Yanga mechi ya jana kitu ya wao ku nani, wakati kuna wachezaji bora wazuri wale, ndio mnapasha kuwa na ile wanaita nani, mkifaransa tunaita wanaita je fond de jeu. Fond de jeu njo ile kitu yenye mara nyingi wakatuma mtu anatoka Kongo, anatoka Misri, anatoka Morocco, wende kuangalia timu fulani tutacheza nayo, utuletee mbinu.
Mbinu kama udadisi.
Ya, wakati utarudia unasema ile timu Wao mama mama mama, kama viko na mpia ni hivi, wanafanya mara 10 mara 8 ni hivi, kama wana mpia ni hivi. Unasikia ile njoo wanaita
Naam. Frontier.
mkifaransa tunaita fond de jeu. Fond de jeu.
Fonde.
Fond de jeu ile timu kama Yanga, Simba, Azam ni matimu kubwa wanapaswa kuwa nayo.
Kwa hiyo Yanga hawakuwadadisi Simba kiundani ili kuweza kuwafahamu.
Mi sijue namna gani walifanya analyst yao ya mchezo.
Kwa vile ulivyoona,
Gisi mimi naliona kwa nikashangaa. Kipindi ya pili timu wachezaji 10 wanakuya kukaba meta 30 ya goli yao. Na ile kawaadhibu, sina waadhibu. Mnakaba na wanawafunga goli kwa nani? Ya hata kama sio goli ya nani ya mchezo, ile kona kwa hiyo kutoka kona, sasa mpira ulifika karibu ya goli mkatoka kona. Unasikia? Me ila nani kwangu mie ile kikosi wanayo jana wangerudia kipindi ya pili na kuendelea kuwa press Simba kule juu, wasifanye ile mapasi yao. Wasifanye ile mapasi yao. Juu filosofia ya Simba ni ile, ni pass pa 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 pa. Sasa kama mungeamua tokea mechi inaanza, hawa watu plani yetu ya leo
kwa press
tuwa lazimishe wapige mpia yabo, wasifanye ile mapasi yao. Unasikia? Mechi yote tuwalazimishe wapige mpia, na wakati watapiga ule mpia mbele itakuwa shida kwao. Sababu gani? Sababu Boko mara nyingi iko peke yake, hakuna ile wachezaji wanakia kumsaidia sana wengi, hakuna. Sasa plan yangu ni nini? Hawa watu hawa leo pasi ya kwanza tu tunaenda, tunasubiri moja mbili ya tatu paf, tunaenda pressing. Hakuna mtu atakeuka na mpia aanze kuangalia ngambo ya kwenda. Tuwalazimishe wote wacheze mkongo kugoli yetu, wapokee mpia wote wenyewe wanatokea ngambo yao mkongo huko, na pale tukawapika ile pressure kufuatana na filosofia yao, watakuwa na shida ya kufika na mpia. Sasa wakati watakosa kufanya ile, itakuwa je? Watakuwa na wala central back watakuwa wanampikia Boko. Wakati watampikia Boko hakuna tena watu wengi, na gisi sisi tuko wengi, kila mara tutawina ile mpia.
tutawini mpira
Sasa mwe mnakuya mko na wina goli moja, mnakuya wewe wote mnakuya mnakala defense watu 10.
na defense.
Di
Ukapewa Yacouba Songne, ukapewa na Sarpong.
unitumia Ngwambi na utaona tunabeba ubingwa.
Kwa hiyo
Nacheka hapana.
sawa, nilikuwa nataka kujua kati ya wawili unaambiwa umchukue moja moja umwache.
Kati ya
Yeah.
wale wawili wakaniambia kocha, chukua moja. Mimi namchukua ule iko na nywele hivi hivi.
Yacouba Songne.
Namchukua Yacouba Songne. Ya. Na kwa nini?
Kwa nini?
Sababu ule iko na intelligence ya kucheza bila mpia. Unasikia? Kucheza sio mpia nikamate na nguvu nende nipige. No. Intelligence ya kuomba mpia, intelligence ya kuleta solution kwa watu wenye na mpia. Ile ni kitu ya lazima sana kwa striker. Unasikia? Ni lazima sana kwa striker. Na ile ma espace ya kulomba mpia wakati yeye ana mpia na nachagua natwala ule.
Vipi kwa upande wa waamuzi? Watu wanasema makosa bado yanafanyika yale yale. Hakuna timu ambayo haijaacha kunufaika na waamuzi.
Kulalamika.
Leo atafanya hivi upande huu, kesho atafanya hivi. Tuna safari gani kwenye soka letu kuepukana na haya malalamiko?
TFF inafaa vitu vizuri, bodi ya ligi inafaa vitu vizuri sana kwa kuwazibu wale warefere wenyewe kufanya ma vitu mbaya. Ilionekana kama kulikuwa kipindi ilikuwa hatari sana ligi iliyopita.
Imezidi. Yeah.
Sasa mimi nashangaa ligi inaanza tena mambo inakuwa makosa inakuwa tena hatari hatari. Tena ni makosa ya maajabu.
Mpaka hata
Ukiangalia kesho yake ku ma video au ku marudisho ya marudisho unashangaa kabisa. Namna gani alifanya hivi? Unasikia? Sijue sababu gani? Sijue. Me kufuatana na swali yako, mimi nadhani wanafaa ile mambo waikalie kabisa chini.
manake ile penalty.
Wafanye kikao ya ile nani ya waamuzi. Bodi ya ligi, watu wa federation na waamuzi wote wa line wani wafanye siku mbili, wakuye sa vile seminar, wakutane wasumulizie ile mambo. Unasikia? Sababu kitu kidogo kidogo tu inaharibisha mambo mingi.
Kweli.
Mimi nakamata mfano tu wa wa mechi ya nani ya sio penalti ya jana au ya juzi au ya nini.
Mfano hata penalty ambayo
Mimi nakamata mfano wa mechi ya Sumbalanga ile nani alifungwa mechi ya kwanza Simba. Wrong. Timu inaadhibu, wanawaadhibu kwa maamuzi, hawaadhibu kwa uwanjani. Unasikia? Na ile iko shida, iko shida.
Kwa uchache tu cha kushauri kunako timu yetu ya Tanzania Taifa Stars, kwa sababu wao pia wanaenda kucheza na Tunisia, kwa yale ambayo umeona, kwa sababu kwenye mechi ya Simba na Yanga wapo ambao wanacheza national team ya Tanzania.
Ya taifa yao wanaenda na Tunisia. Ndio kweli.
Kwa uchache tu kushauri
Bo, kwa uchache kushauri, bo, nadhani kama hii mechi mbili ni njo mechi yenye percentage 60 nadhani ukapita ya vizuri hapa kwa hii mechi mbili, uko na bahati karibu 60 65 ya kukua qualify kwa ile mechi mbili ingine nabakia. Hii mbili njo machi ya lazima sana sana sana. Matimu mingi ikapita vizuri hapa inakuwa nani. Na hapa sasa kitu mimi naweza kuona hakuna tena timu ndogo. Malawi anaenda kucheza na Cameroon na Morocco, wanafanya moja moja, wanapigwa, nani anapigwa, Morocco anapigwa, Misri anapigwa na Komoro. Pia hakuna timu ya taifa, hakuna tena timu ndogo. Timu ndogo ya lazima ni kujiamini, wasikuwe na asema Tunisia, Morocco, hakuna, hakuna. Ni kitu yenye wakati huyu timu zote ziko na bahati ya kufanya vizuri fasi yoyote. Ya lazima ni national team yenu iko nzuri, iko na wachezaji wazuri, hata kama sitai majina, me nadhani kama hapa nyumbani, mechi ya nyumbani inafaa wachezaji wakuwe na ile wasikuwe na woga wa kusema kama iko hivi ni Tunisia ni nini. No, hakuna tena Tunisia, Morocco, hakuna, hakuna. Wana uwezo, wana uwezo, mko na wachezaji wenyewe, kuna uwezo wa kuadhibu Tunisia hapa nyumbani hata kule kwao kufanya vizuri. Ya lazima ni kwenda na nani na mpango mwa mzuri, organization ya mchezo ikue vizuri, na message yenye itapita kwa wale wachezaji ikue vizuri, kuwatayarisha mental kichwa, na kuwatayarisha uwanjani vizuri, tia plan moya yenye wale wa Tunisia wanaweza kuwa na shida kama wanaweza kufanya kitu ya mzuri.
mentality.
Ya.
Shukran sana.
Hakuna tena timu ndogo, hakuna.
Mengi sana tumezungumza wakati bado mwanga upo mpaka giza limeingia. Lengo ni kujenga na kutoa elimu ya mpira kwa wewe mtazamaji, mdau wa soka na watu tofauti tofauti. Real Burger ni wataalamu wa baga, wanapatikana Bamaga upande wa kulia. Kama unaenda Sinza pale unaweza ukafika kuweza kujipatia huduma zao, lakini pia Mlipa anakuambia tumia mfumo wao wa kutuma pamoja na kupokea pesa. Tovuti yao ni www.mlipa.co.tz, Instagram @mlipa_tz. Mimi naitwa Somba, nyuma ya kamera naitwa Paul Baisa, nilikuwa na Papa Mwinyizahera. Bye bye.